Bwana, mambo vipi?
Safi jamani, aje?
Kama kaa.
Poa.
Mwanangu, mbona upendeza hivi?
Si ni mambo ya harusi kwa ajili ya kudumisha mila na tamaduni.
Aha, sasa mimi nataka nifahamu kwamba mpaka mtu anaoa, yani inakuwaje mtu anaoa?
Ni ile tu kwamba mtu amekuwa kwenye familia inabidi atafutiwe mwanamke anayeweza kuishi naye.
Ah, okay. Sasa mwanamke anayeolewa anaanza kuolewa akiwa na miaka mingapi kwa Wasukuma?
Aidha anaweza kuolewa akiwa na miaka 15 kuendelea au 18, ila sana sana ni 18, ila kuna mambo mengine unajikuta 15 anasubiria, ikifika 18 ndo anaolewa.
Ah, okay. Sasa wanaoaje ili umpate huyu mwanamke inakuwaje? Naonaga ile mtu anafukuzia, sijui inakuwaje hivi, wewe inakuwaje ile?
Ile ni kama burudani tu, ila uwaga tunaenda kimakundi, mnaenda kuchaguja chaguja chaguja, mnarudi. Ila ukimpenda kabisa unaenda kuambia wazazi, jamani, naenda kukaa kikundi pale nyumbani na mzee na mama, mnaanza kujadili kuwa kwamba jamani, mimi nimeshaona mwanamke wa kuoa kwenye mji fulani.
Ah, okay. Kama siku ya leo hivi nani anaoa?
Hapa anaolewa mwanamke.
Mwanamke. Ah, okay. Ng'ombe ametoa ngapi?
Ametoa kama ng'ombe 35.
35 ng'ombe. Mwanangu, si ng'ombe nyingi sana. Alikuwa ni mweupe.
Sio mweupe, kulingana tu na heshima ya mwanamji jinsi ilivyo.
Ah. Okay. Kwa hiyo ng'ombe 35.
Maana kulingana na heshima yake yule binti jinsi ilivyo, mpaka wakaamua kumpenda wakatoa zile mali. Alafu na wanatoa hivyo kwa ajili ya kwamba si unajua Wasukuma walivyo, wanaweza kuvumilia, anaishi kwa kuvumilia sana, sio kwamba anaolewa leo tu afu kesho anaachika.
Okay. Kwa hiyo hiyo imekuwa kama ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, naye alitolewa ng'ombe nyingi sana. Kwamba unataka uniambie na Hamisa Mobetto kwa sababu alitolewa ng'ombe nyingi atavumilia?
Hapo lazima atavumilia. Umemwona kwa Diamond jinsi alivyotoka. Amemwacha Diamond kisa kwa ajili ya nini? Nakuuliza, amemwacha Diamond kwa ajili ya nini japokuwa ana pesa?
Mimi sielewi. Sielewi sasa.
Ni hivyo sasa, anajikuta labda hapendi kuolewa na msanii, akampenda mcheza mpira.
Yeah, okay. Cheza mpira. Ah, okay. Hapo umetisha sana. Kwa hiyo mwanangu, mimi nataka nijue kitu kingine. Akishaolewa huyo mwanamke, sawa? Akishaolewa, mnamfungisha ndoa au inakuwaje? Au hakuna mchungaji ambaye au shehe?
Sisi hatuna shehe, ila uwaga kuna wazee tu kama hivi wanakusanyika kama unavyoona, si umeona mazingira ya watu walivyokusanyika hivi.
Havalishi pete nini?
Avalishi pete wala sindulia pakwi. Sisi ni kukanywa tu ile mwanamke na wazazi, ndo ndoa yenyewe.
Ndio ndoa yenyewe. Mimi nikajua anavalishwa pete kama vile kanisani wanamuuliza huyu utakufa naye na utazikwa naye. Hizi zile nyie hamna kabisa.
Hamna kabisa. Sisi ni moja kwa moja tu kwa kwamba akishaolewa anapewa tu masharti yani ambaye anatakiwa azingatie yeye mwenyewe.
Okay. Basi mwanangu umetisha sana. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Ibra Masele Jibunge Chenge. Ibrahim Masele Jibunge Chenge.
Unapatikana wapi mani?
Mimi napatikana katika mkoa wa Songwe, maeneo ya Njelenje, karibu na Mlima Kwimba kama unaujua mwanangu.
Okay. Mlima Kwimba. Bwana noma sana. Bwana jamaa kaelezea vizuri the way inakuwa mpaka mtu anaolewa. Huko kuna masuala ya pete, sijui vinene. Bwana tunafunga harusi kama ile. Kwa hiyo utaratibu wa kuachana ukoje?
Sisi kuachana labda mpaka mtu apewe talaka. Na ukishaamua mtu aliye nanili ambaye hajapewa talaka lazima ulipe.
Ulipe.
Fine, maana umechukua mke wa mtu.
Ukifika nje ukaona mkuki nje unafanyaje? Ile au sio desturi yenu?
Hiyo sio desturi yetu, hiyo ni desturi ya kina Mang'ati.
Kina Mang'ate. Je, kwa hiyo ukiona mkuki nje unaona
Hiyo sio.
Bwana noma sana. Kumbuka hii ni Ambwene Media, mimi ni Wizo wa watu. Noma sana. Niko Usukumani, tunapiga story tuone kipi ambacho tunakijua na kipi ambacho hatukijui. Ha, noma.